Asante na karibu. Uko ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inayekua kwa kasi sana duniani, na umo ndani mwa kipindi Kisima cha Matumaini. Neema ya Baba imetosha, na jina langu ni Mathew Ndeva, nahodha wa kipindi hiki. Baba ametulinda, ametubariki, tumekuwa na usiku ulio wa baraka tena, na tumefika asubuhi hii tukilitukuza na kuliinua jina lake. Amekuwa mwaminifu na amekuwa tegemeo na kimbilio letu. Rafiki na msikilizaji wetu popote ulipo, zaidi ya yote tumetamba katika mitandao ya kijamii yetu. Unapoenda X unatupata, unapoenda Facebook unatupata, unapoenda Google una Google tu Radio Fortune Africa unatupata. Zaidi ya yote YouTube pia Bwana ametulinda, tumetamba ndani ya YouTube. Unaweza tu follow, tu subscribe, na mbali na hayo unaweza share popote ulipo na kuilike, na inakuwa ni baraka tele. Tunasema tena zaidi ya yote tupe neema ya kuendelea kuwa katika hewani, kuwa hewani tena, utuzidi kupa neema ya kuendelea kutamba katika sehemu ya pili inaitwa FM. Basi tumekuja na till number tunasema 45 61 46 8 ndiyo till number yetu. Unaweza tuma mchango wako na chochote ulicho nacho. Usichoke kusimama na kituo hiki, na Baba wa amani atakubariki na kutenda mema. Nukuu ya matumaini. Dunia ni uwanja wa mazingira yaliyo magumu sana. Dunia ni uwanja wa mazingira yaliyo magumu sana. Siku zote ukionacho kuwa chepesi kwa mwingine ni kigumu mno. Na vitu vyote unavyoviona kwamba hutaki, unataka kuvitupa, kuna mtu anasema tupa ni kirogote, maana ni cha dhamana kwake. Hiyo inamaanisha nini? Ya kwamba dunia ni mazingira yaliyo mazito sana tena magumu, lakini tukiwa na Mungu katika nukuu tunashinda. Kuna watu ambao wanaishi Afrika na wanatamani sana kuishi katika nchi ya kizungu, na kuna watu walioishi kizunguni wanatamani kuishi Afrika. Kuna watu ambao wana sura ya Kiafrika wanatamani kuipokea sura ya kizungu, na kuna watu walio na sura za kizungu wanatamani kuwa na sura za Kiafrika. Na unaona watu wanasafiri kwenda uzunguni na kuna wengine wanasafiri kuja Afrikani. Kwa nini? Dunia hii jinsi ilivyo ni mazingira na mazingara yaliyo magumu sana, na siku zote tunamhitaji Mungu katika mazingira haya. Tunamhitaji Jehova katika haya mazingira, ili hali zetu zote tuwe na nafasi ya kusonga mbele. Katika nukuu tunasema hivi: ridhika na kile ulicho nacho, ridhika na kile ambacho umekutana nacho, ridhika na kile Mungu amekupatia. Siku zote ukiwa unaishi Asia, ridhika na neema ya Mungu ya kuwa Asia. Ikiwa unaishi Afrika pia, ambia Mungu asante, hapa ndipo umeniweka, hapa ndipo umenipa nafasi ya kuwa. Ridhika tu. Na ikiwa Bwana atafungua milango ya kusonga sehemu nyingine ya pili, basi mtumikie Mungu katika sehemu hiyo. Katika nukuu tunasema hivi: Baba ametusaidia, tuna ndoto. Jehova ametusaidia, tuna maono. Baba ametusaidia, tuna kipaji. Vipaji viko tena vingi kabisa. Bwana ametusaidia, tuna bidii, tena bidii nzito nzuri kama ya mchwa. Bwana ametusaidia, tuna malengo. Hivi vitu vyote vitano tulivyo navyo katika maisha vinahitaji Mungu. Ukitaka ndoto yako itimie, katika nukuu ya matumaini, mtangulize Mungu. Ukitaka maono yako yafaulu, katika nukuu ya matumaini, mweke Mungu mbele. Katika kipaji chako kitaka king'ae na kiwe kipaji kitakachokusukuma kwenda mbali, mweke Mungu mbele. Na mwaka huu wa 2025, siku zote unapofanya bidii kama ya mchwa na kujisukuma na kujituma kama mchwa anayeamka mapema na kuanza kutenda mambo makubwa na kusukuma kazi, biashara yake na kuifanya kuwa kubwa na kuondoka na kulala usiku kama amechoka, tena usiku amelala kama amelala amechelewa, na tena anaamka mapema. Bidii ulionayo mweke Mungu mbele. Malengo ulionayo mwaka huu yatafaulu tu wakati utamweka Mungu mbele katika malengo yako na kumwambia Mungu, malengo yangu yapate kibali mbele zako. Na kwa sababu hiyo, ukiwa katika nchi ya Uingereza ama nchi ya wazungu, ama ukiwa katika nchi ya Waarabu, ama ukiwa katika nchi ya Wahindi, yani popote ulipo duniani, ukiwa umemweka Mungu mbele, malengo yako yatatimia, ndoto yako itatimia, kipaji chako kitang'aa, na bidii ulionayo itafaulu, na malengo yako yote yatapata kibali mbele za Mungu. Nasema hivi katika nukuu ya matumaini, Mungu akulinde na uridhike na kile ulicho nacho. Ridhika na sura yako, ridhika na hali ulionayo. Bwana akusaidie kwa chochote anachokupa kichache kipate kibali mbele za Mungu. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva na ndani mwa Radio Fortune Africa. Kibali cha Bwana kiwe nawe na nguvu za Mungu zikutangulie. Usichoke kusimama na kituo hiki, maana tumetamba katika mitandao ya kijamii na tunahitaji kuendelea kuhubiri habari njema. Tunahitaji huduma usonge, tunahitaji kuendelea kuwa hewani, na wewe ndiye baraka zetu.
Simama nasi katika mali na mali, simama nasi katika maombi, simama nasi katika matoleo, na Mungu atakubariki sana. Till namba yetu ni 4561468 na Mungu akubariki. 4561468 na Jehova akutende mema. Asante na shalom. Amen and amen.